Zaidi.
Mwalimu, tumeona barua ya bodi ya ligi kwamba tarehe ya mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao waliahirisha tarehe 8 imejibiwa, na nyie Young Africans imezungumza kwamba hamtocheza dabi japo tarehe imetoka.
Kwanza, jambo la kwanza, na tulizungumza mara mwisho na dada hapa nakumbuka. Msingi huu wote lazima tufahamu msingi ni nini, shida ni nini? Yaani leo Yanga hawachezi na Simba, sababu ni nini? Mbona miaka ya nyuma wanacheza Simba anapigwa 5, anapigwa 2, anaondoka. Kwa nini hii mechi msingi wake ni nini? Msingi wa mechi tatizo lake lilianza tarehe 8 tarehe 7 usiku.
Yes.
Ndio tatizo la msingi huu. Lakini tukajiuliza, Simba ametoa barua saa 8 ya usiku. Mamlaka zote zimelala. Saa 5 asubuhi bodi ya ligi inasema mechi ipo. Unaelewa? Saa 8 mchana bodi ya ligi inasema tunailisha mechi. Sio, unanielewa hiyo? Yaani kwa umeshatangaza mechi, watu washafanya promotion, wametangaza, watu wametoka nje ya nchi, wamekuja, kila kitu kiko sawa. Saa 8 mashabiki washaanza kuingia uwanjani, saa 8 mashabiki wako uwanjani wanasema mechi hakuna. Hakuna kwa sababu gani? Kanuni ipi ambayo umeahirisha mechi ambayo unazungumzia wewe? Sababu ni zipi? Wakataja sababu mbili tu ambazo tukubaliane wote. Wakasema tunaahirisha mechi kwa sababu kuna viashiria vya rushwa. Tunaahirisha mechi kwa sababu kuna uvunjifu wa amani. Tukajiuliza, na nyinyi waandishi mkaenda mbali zaidi. Kama sababu ni hizo, ni nani anadili na amani kulinda raia na mali zake? Ni jeshi la polisi. Afande Mlilo akapigwa simu. Mlilo akasema hakuna kitu kama hicho. Sio, unanielewa? Ambao ndo kazi yake kudili. Basi kama huyu kuna amani anasema hamna shida. Inawezekana haba kuna nini? Kuna rushwa. Akapigwa afande wa Temeke au TAKUKURU akasema hakuna jambo kama hilo. Kwa tafsiri la haraka bodi ya ligi waliodanganya umma, au mimi nakosea?
Kwa maelezo yako uko sahihi.
Niko sahihi hiyo yote, lakini kasome ile paragrafu ya mwisho, aya ya mwisho. Wakasema tutafanya uchunguzi. Baada ya kufanya uchunguzi itakuja taarifa tutatoa kwa umma kabla hatujapangia ratiba ya mchezo mwingine. Au tumekosea?
Ni sawa.
Nyie waandishi wa habari mmepewa barua taarifa za uchunguzi?
Bado.
Kwa tafsiri maana yake ni nini? Kiini chote unaona kuwa bodi ndio walikosea. Si ndio? Bodi ndio wenye makosa. Lakini sasa umefanya hayo makosa yote. Je, ukifanya makosa kuna jambo kubwa namna hiyo. Kwanza ni jambo hilo kubwa unatakiwa leo. Kiuchumi, kijamii na kisiasa. Ni jambo kubwa kiuchumi. Kuna watu ambao mama ntilie na watu kibao ambao walikuwa wanafanya biashara siku zile, mitaji yao yote imekufa kwa sababu walitangazia watu hawatakuja, wakati hao asubuhi wanaambia mechi ipo, wale wamepata hasara. Au mimi nakosea?
Uko sawa.
Kiuchumi nyingine ambao unaweza kufahamu wewe. Nyingine, kuna watu wametoka nje ya nchi wamekuja katika hizo Tanzania, wamesema taangalia dabi, tutaenda kutembelea sehemu nyingine. Wanafika pale wakutana disappointed hiyo ya kuwa mechi hamna. Unanielewa? Mtu amepata hasira ameondoka. Lakini kijamii, mahusiano hiyo, kisosho, hiyo mahusiano. Mmejenga mahusiano gani baada ya hiyo dabi? Je, muone kama kuna ukuta mkubwa umetengenezwa hivi kupitia hiyo dabi? Kwa yote maana yake ni nani? Lakini nataka tujiulize. Na hii tusaidie watu wenye mamlaka. Hapa aje TCRA, si ndio? Hapa ndo tulili nao TCRA watuambie mawasiliano tarehe 7 na tarehe 8 wale ambao wameahirisha hiyo mechi hawakuwasiliana na mtu mwingine mpaka kupata shinikizo kuahirisha hii mechi.
Ndio unachokihitaji.
Mimi ninachokihitaji mawasiliano tarehe 7 hawa wote kuanzia mwenyekiti wa bodi ya ligi, mwenyekiti wa bodi ya ligi, umeelewa? Wajumbe wote wa bodi ya ligi. Inawezekana kuwa sisi tunaweza kuona mwenyekiti ndio ameahirisha, kumbe kuna mtu nyuma amemsukuma afanyaje?
Airisha game.
Haiwezekani duniani. Ukisoma ile ripoti ya 2021-22 walisema baada ya ile mechi ambayo walisema mechi ni saa 11, amsha sahau.
Tunakumbuka.
Baadaye wakapeka saa 1 usiku. Wakasema hapana, kanuni haziruhusu mtu kuahirisha ndani ya masaa mawili, anataka uahirishe ndani ya masaa mangapi? Masaa 48. Yanga akaja, baadaye Simba akaja, baadaye mechi kali. Walivyoenda kukaa kuna kikao, wakasema hili jambo la kuvunja kanuni sijirudie. Hawajavunja tena. Hem, tuambie shida ya Yanga katika hiyo mechi ni nini? Au tatizo la Yanga?
Wao wanazungumzia
Ngoja kwanza. Yaani tatizo la Yanga. Nimetaja mchakato huu wote. Yanga hapo ana tatizo gani?
Tarehe 8 kati ya Yanga na Simba nani ajeje uwanjani?
Simba na jaje uwanjani.
Nani?
Si akuja uwanja kwa
Simba hakuja kwa sababu taarifa ilikuwa imeshatolewa ya kuna nili kusitishwa mchezo.
No, umeshinda kunielewa. Kasoma ile taarifa ya Simba. Taarifa ya Simba haina tarehe. Kile taarifa ya Simba wametoa haina sahihi. Si unanielewa? Yaani bodi ya ligi wamechukua taarifa haina sahihi, haina na tarehe. Au mimi nakosea?
Iko sawa.
Au tafuta ile taarifa ya Simba. Hiyo maana yake ukienda kisheria maana yake invalid, haitambuliki. Si unanielewa? Na ile wameweka kimtego. Kwa nini bodi ya ligi wamekubali? Taarifa haina tarehe wala sahihi. Akati tunafahamu lazima taarifa hiyo na sahihi na tarehe kwa ajili ya kukuambia bwana tarehe fulani ndio barua imetolewa na huyu ambaye ametoa maana yake ni huyu ni mtendaji. Au nyinyi waandishi wa habari mjafundishwa hizo sifa za taarifa na pamoja na barua, hamjafundishwa?
Uko sawa?
Niko?
Sawa.
Kwa nini bodi ya ligi amekubali ile taarifa? Lakini jambo la pili, nyinyi wote tusifanye watu ambao hamjui. Walikimbia mechi kwa sababu walikuwa wanajua wachezaji watano wanaumwa. Yule Kibu Denis alikuwa anaumwa, Pipi Kamala, Shemaloni, Kapombe alikuwa anaumwa, mpaka na Mangungu mwenyekiti wako anaumwa. Sasa
Mangungu alikuwa anaumwa kwenye mechi.
Kwa hiyo ndio
hiyo hata kama ungekuwa wewe, tukubaliane, hata ungekuwa wewe wachezaji wako wote wanaumwa, utakubali kuleta timu uwanjani? Yanga ile ya Pacome. Sikiliza, hadi Pacome ndo mchezaji pekee katika nchi ya Ivory Coast peke yake, wawili. Yeye na Didier Drogba. Didier Drogba baada ya kuondoka Gabo, Laurent Gbagbo, yes, kama sijakosea, rais wa Ivory Coast, ule mgogoro, Didier Drogba ndo akatengeneza amani pale Ivory Coast. Au mshasahau watu?
Nakumbuka.
Pacome ndo mchezaji pekee yake katika nchi ya Ivory Coast ametungiwa nyimbo peke yake.
Kutoka Yanga hiyo.
Sio kutoka Yanga, yani kulingana na yes, kulingana na vobonda mpira na ubongo mguuni, ndo mchezaji peke yake Ivory Coast wenye heshima.
Sasa anacheza Yanga?
Ukimwacha Didier Drogba ambaye amefanya usuluhishi nchi ya Ivory Coast kuondokana na vita yenyewe kwa yenyewe na nchi kuwa huru, wakamtengenezea heshima hiyo na kumwimbia nyimbo. Mwingine ni Pacome Zouzoua. Alivyokuwa MVP walimpa gari na wakamtengenezea, sasa wamemwimbia na nyimbo. Sasa hajitu kama Pacome.
Ndio walichokiogopa.
Sasa wewe Pacome unafanya masiala. Na hii kama nyewe mnafanya research vizuri. Mwezi Aprili, si ndio? Pacome alikuwa na tuzo ngapi? Pacome ndo mchezaji pekee. Na hii ndio tunasema bodi ya ligi ina matatizo kuna sehemu. Kwa mfano, Pacome alicheza mechi katika mechi 4 Yanga alicheza mwezi wa 4. Mechi 3 alicheza Pacome. Si kama unajua hii. Alicheza mechi na Tabora. Si ndio? Alikuwa man of the match.
Yes.
Katengeneza assist 2. Au umesahau?
Nakumbuka.
Akaja kuja hapa mechi na Coast.
Yes.
Hapa, si ndio?
Yes,
Akafunga goli. Akatoka hapa akaenda na Azam, akafunga goli. Yaani ndani ya mwezi Aprili katika mechi 3 Pacome kachangia Yanga amechukua pointi 9. Pointi Huyo mchezaji hajawa mchezaji bora mwezi wa 4.
9.
Wameenda kumpa Idi Kipagwile katika mechi 4 alizocheza kachangia klabu ya Dodoma pointi 7.
Ina maana gani hiyo mwalimu?
Sasa ndio watu tukisema kama kuna vitu ambavyo hii timu mnaionea ndio kama hivyo. Sasa inahitaji kwenda shule. Yaani mchezaji ambaye amecheza mechi 3, katika mechi 3 ametoa mchango wa magoli, amekuwa man of the match 2, mechi na Azam kafunga goli wakamvunja ili atoke nje. Au mshasahau ni watu?
Nakumbuka.
Si ndio? Katika mechi 4 3 alizocheza mwezi wa 4 kasaidia Yanga amekusanya pointi 9. Na huyu kuna mchezaji amecheza mechi 4 kasaidia timu yake amekusanya pointi 7. Ni nani amechangia zaidi?
9.
Mwenye mechi tatu.
Ni nani?
Pacome tufanye.
Useme Pacome, yani wao wenye mamlaka wamempa Idi Kipagwile wamemwacha Pacome. Ndio hiyo hoja inakuja ya mwaka jana. Yaani katika viungo ambayo wamefanya kazi kubwa katika nchi hii hadi ya Aucho, hata kwenye kikosi hakuwepo. Au nyewe mmesahau nyewe hivyo vitu? Na hivi vitu mwambie nyewe waandishi wa habari, ni kazi yenu ambayo mnaripoti kila siku. Huyo ni nani? Pacome Zouzoua. Lakini jambo la msingi kuliko lote, kama waliweza kukimbia tarehe 8 Machi na kama kweli wanaweza kujikaza, tunaombea hapa mai wetu ajikaze, ajitahidi ashinde katika CRDB Federation, tukutane finali.
Kutana final pale.
Mwalimu, huu mchakato umekuwa mrefu sana, tukiangalia toka mwezi wa tatu hadi hivi sasa imekuwa ni piga ni kupige kwa Yanga pamoja na bodi ya ligi. Mmeenda kasi, majibu yametoka, hamjafanikiwa kile ambacho mlikuwa mnakitarajia kule. Imerudishwa ngoma huku, tarehe imepangwa na Yanga mmeweka mkazo kwamba hamchezi hii mechi na hamna imani na mamlaka husika za bodi ya ligi, ndio maana hamwezi kurejea kwao tena kupata usuluhishi. Hii inaleta picha gani mwalimu?
Sasa hapa tutoe darasa lingine ambalo litasaidia.
Niendelee au? Okay. Sasa hapa ni darasa lingine ambalo mnatakiwa mpate faida. Wewe unafanya kazi kuna chombo hiki na unafanya kazi kuna chombo hiki. Kwa mujibu wa sheria za nchi, hii kampuni ambayo inakuajiri kwa mujibu wa sheria za nchi, wakikufuza kazi inatakiwa ndani ya siku 30. Kwa mujibu wa sheria za nchi, siku 30 baada ya kufutwa kazi, kama una madai yako unatakiwa uende mahakamani. Ukichelewa ukienda tarehe 31 maana yake hauna haki. Kwa mujibu wa sheria. Sisi baada ya pale tuandikia barua bodi ya ligi. Amshasahau ile barua. Mpaka leo hakutujibu. Tulijua ni nini, kwa sababu ndani ya siku 21 baada ya ile mechi unatakiwa upeleke taarifa zako katika rufaa na bodi ya ligi. Kwa bwana kuna jambo fulani, jambo fulani. Si unanielewa? Tukapeleka hiyo barua. Leo ni miezi miwili hajajibu. Sasa tukasema katika sheria kuna delay of time, kuchelewa kwa muda. Kwa hao wanategemea sisi siku 21 tuchelewe, alafu atuseme mmefungua shtaka lenu nje ya muda. Sisi tukasema tunaenda kasi. Tukaenda kasi kule kasi, baada kule wakachukua zote pande tatu. Akasema lakini nyie kuna hii ngazi mnatakiwa mwanze nayo. Si unanielewa? Kasi akatoa maelekezo tuanze katika ile ngazi. Sasa sheria zetu zikoje? Ukisoma katiba ya TFF, kasome ibara ya 64. Ibara 64. Ibara ya 64 nasema hivi, unapotakiwa kuleta malalamiko yako ni aina ambazo za malalamiko au aina za kukata rufaa za hizi ethic pamoja na discipline, maadili na nini na nidhamu, ndio kesi inaenda pale. Lakini vile vile ukisoma kasome kanuni namba 24 ibara ya 6, wanasema bodi ya ligi ikishatoa maamuzi hayakatui rufaa sehemu yoyote. Wewe unapeleka wapi? Unapeleka wapi? Unapeleka wapi? Sasa hii kisheria ni ipo. Hawa watu wanakuambia nenda pale kwa sababu wanajua ukienda pale hiyo ushatolewa maamuzi huko hamna sehemu ya kukatia rufaa. Sasa upeleke shtaka lako tupue mbali. Lakini jambo la pili, wewe uliona wapi duniani? Uliona wapi? Mimi nakuchinja wewe hapa hadharani na kuziba na mdomo. Baada ya kujiokoa umepata pumzi, baada ya kujiokoa unaambiwa nenda mahakamani. Mahakamani ambao anaenda kutoa hukumu ndio mimi ambao nilikuwa nataka nikuchinje. Kuna haki inatokea hapo? Kuna haki inatokea hapo? Sasa ndio hiyo, kwa sababu sinalalamikia ni wao, alafu shtaka upeleke kwao. Yaani ni kesi ya ngedere ukampelekee nyani aitatue kesi ya mahindi. Wapi uliona duniani? Uliona wapi? Kwa sisi tuko sahihi katika hilo jambo. Lakini jambo kubwa kuliko lote, ukisema hiyo mechi ni nani mwenyeji?
Yanga.
Unadhani logistics zote ambazo zinafanya katika hiyo mechi atakuwa afanye nani?
Anatakiwa afanye Yanga.
Yanga, si ndio? Kwa sasa Yanga wamesema wacheze, utafanya na nani? Yaani bodi ya ligi. Yaani unapanga mchezo wakati ambao unajua huyu ndo anatakiwa afanye logistics, gari, si nini, si kila kitu chote chote.
Mambo ya tiketi.
Mambo yote, promotion yote anatakiwa afanye nani?
Yanga.
Yaani mwenyeji anakuambia si chezi. Wewe unasema utacheza. Hiyo haiko dunia. Lakini jambo la pili kuliko lote. Jambo la pili, ili tusaidiane. Huu ni mpira wetu wote sote. Haya mambo ambayo yanatokea, watu wamesema. Mambo yametokea leo bungeni amezungumza. Kuna mtu anaitwa Kakunda, mbunge wa Sikonge amezungumza. Nakuja kuna mbunge bora sasa hivi naweza kusema ni mbunge bora wa muda wote katika bunge la Tanzania, anaitwa Kagasheki Msukuma. Amezungumza, amesema waziri aliwaita, nyewe tulikuwepo, waziri ametuita pamoja.
Pamoja.
Waziri akasema tutakuja tena kukaa na hawa watu kuzungumza haya mambo ya dabi. Yaani waziri anazungumza hapa watu kesho, yani watu wamepita wiki mbili wanapanga ratiba, maana yake wameshinda hata kumheshimu waziri. Leo waziri bungeni watu wanashika shilingi, wanawaambia wewe uliwaita hawa watu. Wewe kabla hujatoa ripoti yako kuna watu wamepanga, kwa maana yake hawa watu ni wakubwa kuliko wewe. Hiyo ni hoja za bungeni leo. Sio, unanielewa? Lakini ukiangalia vyote viashiria hivyo vyote, ni nani anaonewa? Tuseme ukweli wa Mungu. Kama sisi sote tunajua mwisho wa siku tutakufa na Mungu ambaye atatuhesabia kama tutaenda peponi, tutaenda motoni. Kwa scenario yoyote ni nani anaonewa?
Mwalimu unatuchoma.
Ndio tuseme ukweli kwa sababu tunazungumza kwa hapa sikuchomi. Hapa maana yake unachukua kipande chako cha swawabu. Kama utasema uongo maana yake unatenda dhambi, maana yake Mungu atakwambia nenda motoni. Kama unasema ukweli maana yake nenda peponi. Kwa matatizo haya yote ambayo umeyaona, si ndio?
Nani mwenye kosa? Yanga anakosa wapi hapa? Sema ukweli, nani mwenye kosa? Unaogopa?
Mimi siogopi.
Ni nani mwenye kosa? Tukubaliane.
Ila kila mmoja anazungumza hana kosa.
Haujajibu swali. Hapa nimekuuliza swali, nani mwenye kosa? Kama Yanga tarehe 8 walikuja uwanjani na mashabiki walikuja uwanjani. Katika hiyo mechi kuna mwanachama wa klabu ya Yanga amefariki. Kwa Yanga imepata hasara na kuna mtu amekufa, amepoteza uhai kwa ajili ya hiyo dabi. Watu wameshinda hata kuheshimu kifo cha huyo mtu. Wase bana, kulingana na haya mambo mimi na step down. Mtu hataki. Yaani hata kujutia tu kwa bwana, hili jambo nimefanya la ovyo, imenipotezea heshima mbele ya jamii, credibility yangu imepungua, nimekosea. Haya makosa yote nimeyatenda ili jamii ifahamu kama nimekosea mimi, naomba nifanyaje, nijiuzulu. Kuna hata mmoja amejiuzulu? Ndo kwanza watu wanaendesha V8. Sikiliza, tuheshimiane. Tuheshimu huu mpira. Akija jambo kubwa kuliko yote ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka ni mwaka wa nini?
Uchaguzi. Wa uchaguzi.
Klabu yenu kuhusika katika utafutaji wa vipaji wa vijana mtaani na Safari Lager.
Kwanza kwa kipekee ni lazima tuwashukuru kampuni ya Safari Lager. Safari Lager ina historia kubwa na mpira wa nchi hii. Kama mnakumbuka, mdhamini wa kwanza wa ligi kuu miaka ile kuanzia mwaka 96 kama sio 97, alianza Safari Lager kudhamini ligi kuu kwa mara ya kwanza.
Yes.
Lakini leo Safari Lager ameona kuwa Tanzania kuna dhahabu ambazo zinazagaa, zinahitaji kusafishwa. Safari Lager amekuja kutaka kusafisha hizo dhahabu afu ziuzwe. Dhahabu zenyewe ni vipaji ambao makocha wengi wamekuja katika Afrika na hususan Afrika Mashariki, wamethibitisha Tanzania ndio sehemu pekee kuna watu wanazaliwa na vipaji uhalisia. Na Safari Lager amesema hivyo vipaji ambavyo vinapatikana katika tumbo la Tanzania, wao wanahitaji hivyo vipaji kuwachukua na kuwapeleka mbali zaidi. Sisi kama wapenda michezo na sisi kama watu wa mpira tunasema asante Safari Lager kwa heshima ambayo mnaenda kuitengeneza kwa ajili ya mpira wa nchi hii. Inawezekana mtoto wa mjomba wako au wewe kesho akawa tajiri kupitia fursa hii ambao barabara imechongwa na Safari Lager. Kwa sisi lazima tuwashukuru Safari Lager. Ni heshima kubwa sana kwa mpira nchi, ni heshima kubwa kwa vijana ambao wana ndoto wa kuwa watu wakubwa kupitia na mpira. Safari Lager amekuja kuwarahisishia hizo njia. Sisi tunasema kwa ujumla, waandishi wa habari ambao mmefanya kazi kubwa kupublish hili jambo, na tunaambia vijana endeleeni kufanya mazoezi mara kwa mara, kwa sababu Safari Lager wako nyuma yenu, wanataka kuja kuwakomboa kwa kupitia mpira wa miguu.
Tumeona kwamba kocha wenu namba 2 naye amehusishwa kwamba atakuwa ni mmoja wa scout. Je, unahisi mmerahisishiwa zaidi kuweza kupata wachezaji wengine chipukizi kuingia kwenye klabu yenu?
Of course, ukimzungumza kocha msaidizi wa Yanga ni master katika kuvumbua vipaji. Nenda angalia alivyopitia Azam, angalia alivyopitia KMC, ni master ambaye ameombwa kwa kuvumbua vipaji. Lakini vile vile watakuwa wanaturahisishia kutafuta vipaji vingi zaidi. Yanga ndio timu ambayo timu za vijana inafanya vizuri kuliko klabu yoyote. Under 17 bingwa ni Yanga Sports Club. Under 20 Super 8 na itaanza, bingwa atakuwa ni Yanga Sports Club. Kwa kupitia kwa kocha huyu ambaye kazi yake ni kuvumbua vijana, tafsiri maana yake anatengeneza njia bora zaidi kwa vijana wa Tanzania na kuna klabu ya Yanga, kwa sababu atakuwa ni miongoni mwa watu wa nani wa scout kwa kutafuta hivyo vipaji. Sisi kwa Yanga Sports Club ni manufaa, lakini manufaa makubwa kwa nchi, kwa sababu yeye atavumbua vipaji, inawezekana idadi ya wachezaji ambao Yanga wanahitaji kama imetosha, lakini akaelekeza akamwambia, nyie Azam, nyie Simba, kuna vipaji tumeacha sehemu fulani sehemu fulani, hebu vichukue hivi vipaji kwa ajili ya manufaa ya mpira wa nchi. Kwa sisi kwa Yanga, jambo la kwanza tunapata heshima kwa sababu ameonekana ni kocha ambaye ameumbwa kuvumbua vipaji. Yeye kina TFC Evans wakina nani wote kawatoa yeye. Kwa huyo miongoni ambao atakuwepo kwa sisi, ni heshima kubwa kuna klabu ya Yanga, heshima kubwa kwa kocha, lakini heshima kubwa kwa vijana, kwa sababu jambo la kwanza ni mgeni. Hawezi kujua ni mtoto wa mjomba, mtoto wa nani. Kwa maana yake mtu ukiwa na kipaji, ukiwa unabonda mpira, hii ni fursa kwako wewe kubwa zaidi, kwa sababu wamekuja kutengenezea mchakato mzuri.